Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo inaweza ikawa ni siku mbaya ama nzuri kwa vigogo 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwamo mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Ni ukweli kwamba leo ndo siku ambayo hukumu itatoka, ikiwa inapita miaka miwili na nusu hivi tangu kuanza kwa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na vigogo wengine waandamizi wa chama hicho. Katika kesi inayosikilizwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, vigogo hao wanakabiliwa na mashtaka 13 wakituhumiwa kwa uchochezi katika kesi iliyoanza kusikilizwa Machi 7 mwaka 2018 na hakimu ambaye sasa ni Jaji Wilbard Mashauri. Akina Mbowe leo watahukumiwa kwa maana ya kwamba kama ni kwenda gerezani, kupigwa faini ama kuwa huru itajulikana. Mbali na Mbowe, wengine ni aliyekuwa katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na katibu mkuu wa sasa John Mnyika, naibu katibu mkuu visiwani Zanzibar Salum Mwalimu, na mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Bawacha na mbunge Halima Mdee. Wabunge wengine ni Esther Bulaya, Esther Matiko, Esther Bulaya, mchungaji Peter Msigwa na John Heche. Katika kesi hiyo baadhi ya washtakiwa waliwekwa mahabusu kwa miezi mitatu kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Machi 14 mwaka jana, jalada hilo lilihamishiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya hakimu Mashauri kupandishwa cheo na kuwa jaji. Hakimu Simba alitoa mwongozo kwa mawakili wa pande zote mbili ili kuzuia ucheleweshwaji wa kusikilizwa kesi hiyo. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 wakiwa Kinondoni jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walikula njama na wengine ambao hawapo mahakamani kwa kutenda kosa la jinai na kuendelea na mkusanyiko isivyo halali na kusababisha chuki na uchochezi wa uasi. Nadaiwa washtakiwa wote katika kesi hiyo wakiwa kwenye barabara hiyo kwa pamoja wakiwa wamekusanyika wao 6 na wenzao 12 ambao hawamo mahakamani wakiwa katika maandamano au mkusanyiko wenye vurugu na kutozingatia amri ya kusitisha maandamano iliyotolewa na askari, waligoma kutawanyika na kuendelea na mkusanyiko huo wa vurugu uliosababisha kifo cha Aquilina Aquilin na majeruhi wa askari wawili. Katika shtaka ambalo linamkabili Heche peke yake, inadaiwa kuwa Februari 16 mwaka huo katika viwanja vya Buibui Kinondoni, katika mkutano wa hadhara alitoa maneno ya chuki dhidi ya serikali. Inadaiwa alisema kesho patachimbika, upumbavu ambao unafanywa kwenye nchi hii, wizi unaofanywa na serikali ya awamu ya 5, watu wanapotea, watu wameuawa, wanaokotwa katika mitaro, lazima ukome. Maneno ambayo inadaiwa yalisababisha chuki ya wananchi dhidi ya serikali. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraji Nchimbi ulifunga ushahidi ukiwa na mashahidi 8, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala ukiita mashahidi 5. Hati ya mashtaka ya awali ilikuwa ni mashtaka 12 yakiwemo ya kufanya mkusanyiko usio halali, lakini hati mpya iliyopo ina mashtaka 13 likiwamo la kufanya maandamano yasiyo halali wakiwa na lengo la kuvamia ofisi za mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Sasa leo bwana, ndi kama nilivyosema mwanzoni kwamba leo akina Mbowe watahukumiwa. Sasa mahakama itatoa hukumu gani? Mimi na wewe hatujui, tusubiri muda utaongea, tutafahamu hapo baadaye. Mapema wiki iliyopita Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani kupitia kwa katibu wao Hemedi Ali walisema kwamba watakusanyika katika mahakama hiyo ili kusikiliza kesi hiyo, wakiwapa nguvu akina Mbowe ambao watahukumiwa leo, na akasema kwamba watafunga kitambaa cheupe. Sasa kabla ya kukupa nafasi ya kusikiliza lile tamko la Chadema, moja kwanza ni kupitishe ACT Wazalendo. ACT Wazalendo nao wametoa taarifa ambayo inaashiria kwamba wataungana na viongozi wa Chadema katika hukumu ya kesi hiyo. Katika taarifa ambayo imetolewa na mwenyekiti mteule ngome ya vijana ACT Wazalendo, nakusomea kama alivyoandika. Kwanza juu ina kichwa cha habari anasema taarifa kwa vijana wa ACT Wazalendo kuhudhuria hukumu kesi ya viongozi wa Chadema. Napenda kutoa pongezi kwa wajumbe wote walioshiriki katika mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wa ngome ya vijana wa chama chetu. Pia hongera kwa wote waliochaguliwa, ila Tuelewe kwamba kuchaguliwa kwetu haina maana sisi ni bora kuliko wengine, ni kwamba tumekabidhiwa majukumu ya kutekeleza na hatuwezi kutekeleza majukumu hayo bila umoja wa kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, tuchague mmoja, tubaki wamoja. Hivyo naomba sote kwa umoja wetu tubaki wamoja kujenga chama chetu na ngome yetu. Pia tunaomba vijana wote wa ACT Wazalendo na viongozi kuhudhuria na kufika mahakama ya Kisutu leo tarehe 10 mwezi wa 3 2020 kuanzia saa 3 asubuhi, kwani ni siku ya hukumu ya kesi dhidi ya viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tafadhali vijana wa chama chetu, upatapo muda naomba uhudhurie na ufike mahakama ya Kisutu kusikia hukumu hiyo tafadhali. Lengo ni kuonesha umoja na mshikamano, kwani changamoto wanazopitia Chadema ndio changamoto ambazo viongozi wetu wa chama na chama chetu tunapitia. Hivyo naomba tujitokeze kwa wingi, pia kuzidisha maombi kwa viongozi wote wa Chadema. Mungu azidi kuwasimamia dhidi ya hujuma yoyote. Hii imetolewa na Abdul Nondo, huyu ni mwenyekiti mteule ngome ya vijana ACT Wazalendo, Machi 10, 2020. Kama ulikuwa hujui kwamba Abdul Nondo amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo. Kwa ndiye ambaye ametoa taarifa hii kwamba wa vijana wa ACT na viongozi wa ACT Wazalendo, chama kinachoongozwa na Zitto Kabwe, washirikiane kwa pamoja kwenda pale mahakamani kusikiliza hukumu ya kesi ya viongozi hao wa Chadema. Lakini upande wa Chadema sasa, kama nilivyosema mwanzoni, katibu wa Chadema kanda ya Pwani Hemedi Ali alitoa taarifa inayofanana na hii ya Abdul Nondo. Yeye akasema kwamba siku ya leo watavaa vitambaa vyeupe kama ishara ya kupeleka ujumbe kuhusiana na viongozi wao hao. Kwa hiyo huyu hapa tumsikilize alichokisema. Mwisho bwana, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Mtakumbuka waandishi wa habari, mwanzoni kesi hii viongozi wetu wote walinyimwa dhamana, wakakaa mahabusu kwa zaidi ya wiki moja. Katika kuonyesha kwamba kesi hii ya viongozi wetu kuna mkono pia wa serikali, moja ya masharti waliopatiwa katika wakati wa mwanzo kabisa wa kesi hii, walikuwa wakitakiwa kuripoti polisi kila siku ya Ijumaa, jambo ambalo lilitolewa hukumu na Jaji Rumanyika, na akaeleza namna kiundani kwamba huko ni kuingiliwa kwa uhuru wa mahakama. Mahakama yenyewe inatakiwa kujitegemea kutoa maamuzi yake ya dhamana bila masharti la uwepo wa serikali. Kwamba hiyo haitoshi, mawakili wa serikali waliofanya kila aina ya hila ya kuhakikisha mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe sambamba na mbunge Esther Nicolaus Matiko wanafutiwa dhamana baada ya mawakili yao kula kiapo, walitunikiwa vyeo mbalimbali. Tunakumbuka maafisa wa mahakama kama tukianza na hakimu Mashauri, yeye baada ya hukumu ile alitunukiwa ujaji na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, wakili aliyekula kiapo kilichopelekea Mheshimiwa Matiko na Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenda mahabusu, naye yeye alitunukiwa ujaji wa Mahakama Kuu. Hivyo basi, kanda ya Pwani kuelekea tarehe 10 mwezi Machi, siku ya maamuzi ya kesi ya viongozi wetu, tumeazimia yafuatayo. Mosi, tunatangaza rasmi kuwa siku ya tarehe 10 Machi itakuwa ni siku ya mashujaa waliojitokeza kupigania demokrasia na haki za kiraia nchini Tanzania. Kwamba sisi Chadema kanda ya Pwani tunaiazimia kuichukua kesi hii ya kisiasa kama kipimo thabiti cha uhuru wa mahakama nchini Tanzania, kama sehemu ya nyumba ya haki ambayo kila Mtanzania anapaswa kupata haki anaposimama mbele ya mahakama. Tunaitangaza siku hii muhimu kwa kila Mtanzania ndani na nje ya kanda yetu anayepinga unyanyasaji na uonevu wa viongozi wetu, ikiwemo kubambikiziwa kesi, ukandamizwaji wa uhuru wa kusema na kutoa maoni kwa umma, uvunjaji wa demokrasia na utawala wa sheria. Popote alipo avae nguo ya rangi nyeupe ama afunge kitambaa cheupe kama sisi ambacho hapa mmeona tumefunga. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafikisha ujumbe wa kupinga yale yote ambayo yanaendelea ndani ya nchi yetu. Tunajua Watanzania wengi hawapendi na hawapendezewi yanayoendelea. Kwa hiyo iwe ni fursa ya kwetu ya kuonyesha sauti yetu Kwa pamoja kama Watanzania tunaopinga matendo ya uvunjwaji wa haki, sheria, demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa kushirikiana na kanda nyingine za kichama, tunawaomba wanachama wenzetu wasafiri kutoka kwenye kona mbalimbali za nchi kusogea ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili tuweze kutoa sapoti kwa viongozi wetu, wanachama wanaopatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wote siku hiyo tukutane mahakamani tarehe 10 mwezi Machi saa 4 asubuhi Kisutu. Chadema kanda ya Pwani inaliomba baraza la wanawake la chama ambalo litaazimisha siku ya wanawake nchini Mlimani City tarehe 8. Basi wanawake hao waliotoka kona mbalimbali za nchi yetu wasiondoke, wabaki mpaka siku ya tarehe 10 ambapo tutakwenda kukutana wote mahakamani kwa ajili ya kuwapa joto na kuwasapoti viongozi wetu wa chama. Maamuzi yoyote yatakawatia hatiani viongozi wetu itakuwa ni ishara au chanzo cha kuzika amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tunafahamu kesi hii imetumika kama daraja la kuwapandisha watu vyeo na imetumika kama sehemu ya uonevu kwa watu kwa viongozi wetu wanaosimamia haki, na tumeona kwa macho kwa dhahiri kabisa Jaji Mashauri akipewa ujaji na akipewa ujaji baada ya kuwa hakimu aliyohukumu viongozi wetu Esther Matiko pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenda gerezani kwa kipindi cha zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo tunaona kwetu kwamba jambo lolote litakalofanyika la kuwatia hatiani itakuwa ni mwanzo wa kuzika amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.